Zetu na uketo wa taarifa hii.
Hatimaye matamanio ya Wakenya kuwekwa wazi kwa maelewano ya mandhari ya kufanya kazi katika nchi za Kiarabu yameafikiwa. Hii ni baada ya uongozi wa nchi hizi mbili kutia saini mkataba wa maelewano ya mandhari haya. Ni maelewano yaliyoshuhudiwa mbele ya mabalozi na washikadau husika ndani ya majengo makuu ya NSSF hapa jijini Nairobi. Wakiongozwa na waziri wa Leba Florence Bore na shirika la Takamol Agency ya Saudi Arabia waliainisha usafiri wa wafanyikazi kutoka Kenya kuelekea Saudi Arabia. Waziri huyo amesema kuwa wanafanya juhudi za kuzifunga sekta za kibinafsi zinazopeleka wafanyikazi nchini humo bila kushughulikia maslahi yao na kuacha wakidhulumiwa.
We have a joint collaboration with them to be able to visit our country, to visit the ministry, to be able to see how we process the migrant workers from here to Saudi and to other countries. And our main aim is that we want to streamline the process of the migrant workers. We want to ensure that we identify the right cadre of workers, we ensure that we process them well, and we ensure even at the destination where they go in Saudi Arabia, we are able to follow them and know what they are going to do. We also get to know their terms of their contract. And this has been a joint venture done by the Ministry of Labor here and the Ministry of the Human Resources in Saudi Arabia.
Aidha, ameongezea kuwa zaidi ya Wakenya 200,000 tayari wanafanya kazi nchini humo huku wauguzi 2,500 wakitarajiwa kuanzia kazi mwakani.
We are looking forward to making sure we don't have rogue private recruitment agencies. We are going to clean up once more. We had already done the cleanup from 900 to 500. I'm very ready to even reduce that number from 500 to 100 recruitment agencies, just because we want the right persons to be able to recruit the right Kenyans. And we have very many good Kenyans out there with good certificates, disciplined, that can work out there.
Katibu mkuu wa uhamiaji nchini Saudi Arabia, Khalid Al-Tohi, aidha ameongezea kuwa wanafanya juhudi zote kuhakikisha kuwa wafanyikazi wanaenda nchini Saudi bila pingamizi zozote.
We want to streamline and iron out any hurdles or obstacles that is stopping or slowing the recruitment of domestic or skilled workers to Saudi Arabia. I am sure, or we're sure, that there are ways that we can improve that. The numbers right now are good, but we're pretty certain that with few changes to the current model, we can increase the numbers by probably half more, or let's say 50% more in the years to come.
Ibikadinyi, Runinga ya LOOK UP.